Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. Yeah. My real name is Eric Musyoka Kitongu. Eric Musyoka Kitongu or Samson, that's my name, yeah. Na saa hii venye tunaongea niko kazini ama niko job, unaona this is the building. Kama guys, mi huambia kila siku like I was idle. Like nilikuwa sina kazi. Mi nilikuwa sina kazi. Then all of a sudden I had a phone call from my aunt ambaye anakaa Ukunda Diani. Then akaniita akaniambia unaweza kuja mahali usimamie kama guard ukitafuta kazi ulisomea. And I said yes. Why could I say no? Yeah, hata Victor Gyökeres alivyoitwa Arsenal alisema yes. Alexander Isak amesema yes. So I had to say yes to this deal. Yeah. Kwa sababu at least inaingiza kakitu. So niko hapa still working, sijatolewa bado. I work from 6 a.m. to 6 p.m. Yeah, that's my working hour, 12 hours I mean, yeah. So guys, welcome back to my YouTube channel. Leo nataka tuongele stories za wanawake. Like, nataka tu tuongele wanawake exclusive. The topic is exclusive wanawake tu. Yeah, so nataka tuongelee kwanza kwa nini wanaume wengi wanapenda wanawake wenye tutasema matako makubwa. Yeah, matako si jina baya. So matako makubwa ama mawowowo. Yeah, wowowo. Ama nyashi, wanaziita nyashi wale, yeah. So wanaume wengi wanapenda wanawake wenye nyashi sana. Hiyo ni swali la kwanza. Kwa nini wanaume wengi wanapenda wanawake wenye manyashi makubwa? So these are the reason as to why wanaume wengi wanapenda wanawake wenye nyashi. So reason ya kwanza according to me ni kwa sababu wanakuanga na joto fulani hivi. Unajua kuna msimu wa June na Julai hapo. Hapo baridi imechacha kuchacha, yani you got no option except to apart from duvet unaongeza tu mwanamke jua kupandia ya. Alafu pia ule ile joto joto lake unamwaga haraka, unamwaga sana hadi unamwaga uroto wote ya. Sasa ugwadu na upwiru wote unaisha. Reason nyingine ni kwamba wanawake wenye nyashi wakivaa nguo yoyote wanakaa wanapendeza, hawakai flat. Sasa wanaume anasikia vizuri wakitembea wakishikashika hilo jinyashi hivi kwa njia. Unaona. Alafu wanawake ni mbaya, yani ni ngumu sana kupata mwanamke mwenye ako na nyashi anaambiwa eti apendezi. Eti uambiwe mazee demu wako ako nje. Ukisikia watu wanasema demu wako ako nje, jua ana nyashi tayari. Huyo kitu cha kwanza chenye tunamjudge nayo. Before tuangalie sura, tunaangalia nyashi. Ndio sasa tujudge na sura. So ndio maana unaona Kisumu unaambiwa unaweza koswa na gari ugongwe na haga ama ugongwe na hiyo nyashi. Yeah, kwa sababu wamebeba. Although sura inaweza kataa, kama inaweza kuwa kama hii yangu mbaya, but in deep down nyashi ipo, unaona? Yeah. So hiyo ni reason ya kwanza as to why wanaume wanapenda wanawake wenye nyashi. Kwa nini wanaume wengine wanapenda wasichana hawana nyashi? Kitu cha kwanza, wasichana hawana nyashi ni wasafi. Nyashless babes, my petite girls. Yeah. Hata mimi na fall under that category ya wanawake wenye hawana nyashi kubwa, yani kadogo tu kazuri, kenye kanaweza oshwa vizuri, kanaweza panguswa vizuri mafi. Sasa unaweza kuta mtu ako na nyashi kubwa na pia ako na makucha marefu. Sasa unajiuliza like, kai, this girl must be very very mchafu, yani dirty. Juu sasa uko na makucha, ukienda chooni unajipanguza aje? Ukienda kususu, ukichukua tissue ujipanguse susu. Like kai, very terrifying. Hata wewe unasikia venye inatapisha. So wanawake wenye hawana nyashi kubwa kama Zuchu, kama Bonge la Dada, si ile yake si kubwa sana. Then kama kina nani? Candy Q wa Kenya. Kenya kuna wanawake wengi tu wenye hawana nyashi kubwa. So small nyash they shake well. Yeah. Sasa ndo nakwambia like wanawake wenye hawana nyashi kubwa wanakuanga wasafi. Wanaweza jiosha vizuri at least hata, alafu pia they are flexible, unaweza mbeba wakati wa mechi, unambeba tu vizuri, you just enjoy the sex very well. Alafu about wanawake wenye hawana nyash ni eti wanakuanga na roho safi, although ni vigumu hivyo visichana, wallahi wenye wanakuanga na roho nzuri sana na hao wenye wako na nyashi. Wenye wako na nyashi nakwambia hakuna wasichana wanateseka na mapenzi kama wasichana wako na nyashi. Ui, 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 hao watu wanateseka na mapenzi yake.
Lakini hivi vingine hivi vigangster hivi vyenye havina nyashi, vigangster vibaya, vijui hata kupenda ni nini. So that is the comparison. So wasanii wenye wako na nyashi kubwa Kenya na Tanzania, tunaweza anza na, tukiingia Kenya tunaanza na Trisha Khalid. Kama unamjua Trisha Khalid, ile jinyashi lake lina, anasema ana flex na kitu what mama gave her. Kuna Njoki Murira, kuna huyu mwingine sijui anajiita nani huyu, Mkisii fulani hivi, yeah. So Wakisii mostly. Nyaboke, sijui Nyaboke ama ni Nyambura ama ni nini, kitu kaa hiyo. Kulikuwa na Kamba Icon, Kamba Icon although alikufa, rest in peace. There are very many. Yeah, watu wako na nyashi huko ni wengi. Hata Diana B nadhani ako na nyashi, I don't know. Sijui kulingana na nyinyi mnaona aje. Wenye hawana Tanzania kuna Zari the Boss Lady, kuna Hamisa Mobetto, kuna Malkia, anajiita Malkia nani? Malkia sijui cute, Malkia cute, kitu kaa hiyo. Kuna Khadija Kopa, kuna Bonge la Dada tu, sijui tumweke kwa wenye ana nyasha ama wenye hawana, mimi sijui, mtaniambia nyinyi Bonge la Dada ako wapi. So alafu kuna anajiita nani? Oh, I don't remember them well. Yeah. So alafu why do men hate, most men wanapenda kukula mademu warembo lakini hawawezi oa wasichana warembo sana. Kwa nini? Kwa sababu wasichana warembo wanagawa. Ui, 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 ui. Kwa sababu they just take advantage of their beauty. So mtu anaamini like her beauty should give her money. Sasa anaenda anajiuza, sometimes wengine wanajiuza hapo. Ukienda Nairobi utawapata, ukienda Githurai utawapata, Club Airport. Ukikuja Mombasa utawapata hapo Casablanca, ukikuja hadi Likoni utawapata Jamsta, ukikuja Ukunda utawapata, like everywhere. Ukienda Kisumu wako wanajiuza. So beautiful girls at least saa zingine huwa hawana akili. They just think about nyash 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 nyash, yeah. Sasa ndo maana unakuta mwanaume ako radhi kama ni kukulana atakulana na dem mrembo, lakini kama ni kuoa no. Yeah. Wanapenda vienyeji juu vienyeji bado watatulia, ya, ajioshe mwenyewe, alafu pia wako tight wa vienyeji. Hao warembo, mademu warembo, ukipata mmoja ako tight, keti naye mzee, settle na yeye juu sasa we tight, labda utafute zile trousers zinashikanga wasichana zinaitwa tight. Yeah. Mikoa ambayo iko na wasichana warembo Tanzania na Kenya. Woo! Twende Ruvuma, tutoke Zanzibar, tuingie Pemba, tuingie Dodoma, tuingie Dar es Salaam, tuingie wapi pengine? Mwanza. Tuingie Dodoma, tutoke Dodoma tuingie Kigoma, tukitoka Kigoma tuingie Kilimanjaro, tukuje Mount Meru, tukuje hivi hivi Rufiji, tukuje Serengeti, twende Tanga. Ui, Tanga mwanzo. Tanga na wale wasichana venye wanapenda kurombosa. Inaitwaje kutingisha matako inaitwaje? Huku Kenya tunaita kurombosa. Wanapenda kutingisha kitu kaa hiyo. Sijui kupepeta. Kiswahili ni kigumu. Haya, tukikuja Kenya tunaingia, tunaanza Ukambani. Tunaingia Taita. Tunafika coast kwa Wadigo. Hui, Wadigo wa Giriama, Waduruma, wa Kisii, tuingie Kisii, tuingie Luhyaland. We my favorite Waluhya. Tuingie pia Kakamega, tuingie Kisumu. Kisumu dala, yeah, Janabi. Aya, tukitoka hapo tufike Kikuyu land. Although I hate Kikuyu, so I don't know why. Si tunachukia, but I have never dated a Kikuyu before, but kwa sababu wa relationship tu ikianza tu, yani akishaniambia ni Mkikuyu, I just lose interest. I don't know why. Hivyo tu. Aya, tukitoka hapo tufike kwa Wasomali hivi vitu kama hizo. Otherwise guys, this is an exclusive topic about girls. Now guys, I'm very single, very very single. So if you feel like you are good, mwanzo kama uko Diani, around Diani, Ukunda ama Mombasa, Likoni hapo. Just na unajua wewe ni mrembo na you can fit well having me. Mimi nawaambia ukweli, like I'm working kwa as a guard, yeah, right now, but I did bachelor in accounting and finance, bachelor in accounting and finance in Zetech University, Thika Road, unaona Thika Road campus.
Nimefanya degree but I'm a guard. So usichague kazi, kitu cha kwanza. Haya, tufike huko kwa hiyo topic tulikuwa tunaongelea. Wewe kama dem, if you feel like you fit well being mine, you can just DM on Instagram, DM on TikTok, or I give you my WhatsApp number, my call number, my M-Pesa number, my SMS number, chochote chenye utajisikia kufanyia hiyo number, you can do with it. 0111 535 444, 0111 535 444, 0111 0111 13 013 535 43. Yeah, so that is my number. The other one I was to me sana, but you can just use it 0 0700 474 422, 0700 474 422. Yeah, 0700 474 472. Yeah, but I mostly use 0111 535 444. DM there, ni text WhatsApp na hiyo namba tuongee. Otherwise links za hizo social media zote mpaka WhatsApp ziko hapo kwa YouTube description. Otherwise guys, nawapenda sana. 8.7K subscribers we have hitted there. Sasa tunaelekea 10K subscribers. Keep hitting, keep following, keep subscribing, keep sharing, keep listening to my videos guys. I'm assuring you that tutafika hata watch hours, and inshallah we shall be great once again. Yeah, tunaamini hivyo tu, and we are just praying God's mercy to be upon us. Yeah. Otherwise nawapenda sana, keep following. Kama M-Pesa number, my bro bado hajatoka hospitali completely. So if you feel like still want to support wenye wanatuma, nawapenda sana and I do appreciate so much. Sitaki manager, I'm not looking for a manager, I'm not looking for what. Labda kama unataka kucollaborate na mimi content, just DM also on Instagram, TikTok. TikTok tuko na 1 106.6K followers TikTok, 106.6K followers. Instagram tuko 4K followers. TikTok tunaelekea 9K subscribers. I'm very happy of you guys, and I do believe this year, God wishes, tutakuwa mbali sana. Yeah. Otherwise nawapenda sana guys. Tegea next video and mbarikiwe sana. Yeah, that's all I can say. Be blessed so much and ukiwa Ukunda na kama demo mwenye ameiva, nimwambia demo ameiva, please DM me there. Kama uko around Ukunda Diani na uko around Mombasa, niko single bana, nihurumie, niko na ndevu, mnataka ndevu, pesa ndo sina, niko na ndevu na niko na ndefu pia. Yeah, so you can DM there, TikTok, Instagram, on WhatsApp 0111 535 444. Otherwise guys, bye, thank you and God bless you so much. Nawapenda sana and I love also my mom.